Washukiwa watatu wa uteketezaji wa mahakama ya Kikuyu na uvamizi wa kituo cha polisi cha Dagoretti wakati wa maandamano ya Gen Z wiki iliyopita wamefikishwa katika mahakama ya Kiambu. Kiongozi wa mashtaka anataka washukiwa wazuiliwe kwa siku 21 zaidi ili kutoa fursa ya uchunguzi.
The only investigating officer in this case?
Watu hao Kelvin Gakonyi Nyathira, Sarah Wanjiku Nthiga na Moses Tunga walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Kiambu kupitia ombi maalum lililowasilishwa na idara ya upelelezi wa jinai DCI huko Kikuyu.
The second respondent is Sarah Wanjiku Thiga.
Afisa anayeongoza uchunguzi wa visa hivyo Elias Angila alieleza mahakama kuwa watu hao wanashukiwa kuhusika na uharibifu wa mali ya serikali huko Kikuyu na Dagoretti, ikiwa ni pamoja na wizi wa silaha na kuchoma kituo cha polisi na mahakama. Hata hivyo, mawakili wa utetezi wakiongozwa na Kibe Mungai na Paul Wathuta walipinga ombi la kuendelea kuzuiliwa kwa washukiwa, wakimlaumu afisa huyo uchunguzi kwa madai ya kukosa kuwasilisha ushahidi madhubuti wa kushawishi kuendelea kuzuiliwa kwa washukiwa.
You are claiming that she's somehow involved, which means you have evidence which you have, thank you, you have already said you have not presented it to court that she's been involved in serious crimes, correct? But we have also agreed, because these investigations are not concluded, it might go either way.
I note that the suspect is not opposed to the application.
Katika uamuzi wake, hakimu mkuu aliagiza mshukiwa wa kwanza Kelvin Nyathira azuiliwe kwa siku 7 katika kituo cha polisi cha Kikuyu ili kutoa fursa uchunguzi.
I find a period of 21 days a bit excessive, and I'll allow a period of 7 days. There will be a mention for the first suspect on the 9th of July for further orders and directions of this court.
Wakati huo huo, kiongozi wa vijana anayeaminika kuhusika na chama cha DCP na aliyekamatwa kuhusiana na maandamano ya wiki iliyopita ataendelea kuzuiliwa baada ya mahakama ya Ruiru kuridhia ombi la upande wa mashtaka. Giverson Maina, Kurunzi.